Kwanza ni kweli serikali kupitia Mheshimiwa Rais aliutangazia umma na Tanzania na ulimwengu kwamba korosho mwaka huu tutanunua kwa 3,300, na ni kweli mpaka sasa tunanunua 3,300 na tunalipa hivyo kwa korosho daraja la kwanza. Mheshimiwa Spika, niendelee kuongeza jibu hilo. Mwambe anafahamu tunapozungumza korosho ina madaraja mawili makubwa. Daraja la kwanza yani standard grade na daraja la pili manake under grade. Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumza tunakwenda kununua korosho 3,300, maana yake ni kuhamasisha quality, kuhamasisha ubora katika nchi hii. Kwa hiyo ni bei ya daraja la kwanza. Kwa hiyo inafahamika kisheria na kikanuni mahali popote pale, korosho daraja la pili bei yake ni 80% ya bei ya daraja la kwanza. Na ndiyo maana nilichotangazia wakulima na wanafahamu wenyewe, daraja la pili litanunuliwa kwa 80% ya bei ya daraja la kwanza. Maana yake inakwenda kununuliwa 2,640. Na korosho hapa hapo ikizidi chini ya daraja la pili haitonunuliwa, atarudishiwa mkulima akaichague ili ailete ama iwe daraja la pili au daraja la kwanza. Tulipomaanisha tunanunua korosho, hatumaanishi tunanunua mpaka vigae au mawe. Mnafahamu mwaka jana nchi hii iliharibika duniani kwa kupata sifa potofu na mbovu. Tumepeleka matofali badala ya korosho kwenye soko la kimataifa. Kama serikali hatuwezi kurudia hilo na hatuwezi mtu yoyote kuchafua jina la nchi yetu na kwa kuharibu ubora wa korosho yetu ikakosa soko katika soko la kimataifa. Swali la pili anataka kufahamu kati ya kampuni iliyonunua korosho kutoka bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko na Kangomba. Kwanza Mheshimiwa, kuna mambo ya msingi tuwe kwenye mambo ya msingi kama nchi. Sio kila jambo linahitaji siasa. Korosho ni uchumi. Nilitarajia waheshimiwa wabunge tuwe pamoja katika hili kwa nia nzuri ya serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alipoamua kununua korosho hizi kwa bei ya 3,300 badala ile wakulima walikuwa wanaenda kulipwa 2,700 ambao wameikataa wakulima wenyewe. Kama serikali tusingeweza kukaa kuona wakulima wanagoma, bei ni ndogo, hailipi gharama zao. Serikali ndio imechukua jukumu hilo kwenda kuhakikisha kwamba tunanunua 3,300. Leo tunapopata wanunuzi ambao wananunua zaidi ya hilo, sio kubeza, mlipaswa kupongeza, la sivyo saizi wakulima wote wangelipwa 2,700. Anasema tofauti ni nini katika biashara ya korosho? Mheshimiwa Spika, kuna watu kwenye mnyororo wa thamani, kuanzia mzalishaji, kuna mawakala, kuna madalali, kuna wafanyabiashara wadogo na kuna wanunuzi wakubwa. Tofauti kati ya Kangomba na yule ni mnunuzi. Hizi korosho Mheshimiwa Spika tumezinunua au kuzikusanya kwa mkulima, sio kuzila ila kuziuza. Kwa hiyo yule ni mnunuzi kwenye soko la kimataifa. Tofauti ya yule na Kangomba, yule ananunua kwenye mfumo rasmi unaotambulika kisheria. Kangomba ni watu ambao wananunua korosho kinyume cha sheria, kwamba kama tunavyofahamu korosho ni moja ya zao la kimkakati ambalo tumeliweka ununuzi wake kwenye mfumo rasmi, unanunua na tunakusanya kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, na kwa maana hiyo haruhusiwi mtu yoyote kwenda kununua ila ni vyama vya msingi na ushirika vilivyopewa jukumu hilo kukusanya korosho kutoka kwa wakulima.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameelewa, ameelewa. Ila yanatosha, inatosha, usiongeze.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Naibu Waziri, inatosha, inatosha, inatosha.
naomba niongezee kidogo.
Inatosha, inatosha. Inatosha kabisa.
Asante.
Pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwambe ni mgumu wa kuelewa, lakini kwa hili leo kasomeshwa shule leo.
Kangomba.
Asante sana Mheshimiwa Mamari. Mwambe ameelewa leo shule hii. Maana alikuwa hajui tofauti ya Kangomba na mnunuzi wa kimataifa.